P Diddy ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi nzito ya unyanyasaji wa kijinsia, yaani kuwaingilia wanaume wenzake pasipokuwa na ridhaa. Itakumbuka kuwa nchini Marekani swala la mapenzi ya jinsia moja anaruhusiwa, lakini huruhusiwi kumwingilia mtu pasipokuwa na ridhaa. P Diddy takriban mwezi mmoja sasa hivi alikuwa anashikiliwa huko jela ambako mpaka hivi sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba ametoroka. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Sean P Diddy ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi ya kuwaingilia wanaume wenzake, ambapo katika chumba chake katika nyumba yake ya kifahari alikutwa na mafuta ya baby oil ambayo alikuwa anatumia kama kilainishi, ambayo vilitumika kama ushahidi, ambapo alikuwa anawawekea madawa wanaume na wanawake na kuwafanyia unyama huo. Alikuwa anashikiliwa huko gerezani, lakini mpaka hivi sasa inaonekana wale Friends of P Diddy, yani marafiki wa P Diddy, wamefanikiwa kumtorosha. Sasa kwa nini wamemtorosha? Wamemtorosha kwa sababu inasemekana kuwa mara tu baada ya kuwekwa gerezani maadui wa P Diddy walikuwa wanataka kumuua. Sasa mpaka hivi sasa gereza hilo lipo chini ya uangalizi, kwa kuwa serikali inaamini kuwa kuna mbinu ambazo zimetumika. Mbinu hizo zimevujishwa na wahudumu au mabwana magereza wa hilo gereza. Kwanza kabisa kabla sijaenda mbele, naomba udrop comment wewe unachukuliaje tukio hili la P Diddy kutoroka gerezani. Sasa kwa nini P Diddy amekuwa trending sana Tanzania? P Diddy amekuwa trending sana Tanzania. Hii ni kutokana na Diamond Platnumz kuhusika kwamba alishawahi ingia kwenye jumba hilo. Sasa na kwa sababu kumeshajulikana kwamba yoyote anaingia haachwi salama, kwa hiyo Diamond Platnumz na wengi wakawa wanasema Diamond Platnumz ameshafanyiwa vitendo kama hivyo. Zuchu, mwanadada kutoka WCB ambaye pia ni mpenzi wa Diamond, alithibitisha hilo na kusema kuwa Diamond anafanya hivyo vitu. Sasa na wewe kupitia hii issue ya Diamond na P Diddy unaweza ukakomenti hapo chini ukasema wewe unahisi je, ni kweli au amezushiwa. Lakini tunaendelea na update hii ambayo inahusisha Sean P Diddy kukimbia au kutoroka gerezani. Sasa serikali imebana gereza hilo, uongozi wa gereza hilo, huku ikidai kuwa ni hujuma ambazo zimefanywa, yani ametumia hongo kutoroka kwa sababu gereza hilo lina ulinzi mkali, hata magaidi wakubwa wanafungwa hapo na hakuna kesi hata moja ya kutoroka. Kwa hiyo hii ni kesi namba 1 katika gereza hilo ya mfungwa kutoroka, na itakumbuka kuwa Marekani ni nchi ambayo imejizatiti vizuri sana kwenye swala la ulinzi, na kitu ambacho ni mara chache sana kukuta mfungwa anatoroka gerezani. Sasa P Diddy mpaka hivi sasa hajulikani ayupo, lakini msako mkali sana unafanyika huko gerezani. Lakini kuna taarifa ambazo zinadai kuwa P Diddy amefichwa na moja ya nchi ambayo inapingana na Marekani, huku wengine wakisema amekimbilia Cuba. Sasa kama atakuwa ni kweli amekimbilia Cuba, itakuwa ni ngumu sana Marekani kumpata, kwa kuwa Vladimir Putin ni mmoja ya watu ambao wanapingana sana na sera za Marekani, yani siasa za Marekani hawazikubali kabisa wa Cuba, hususan Putin. Sasa na wewe unaweza uka drop comment hapo ukasema kama wewe kwa mtazamo wako unachohisi kama ni kweli P Diddy yupo nchini Cuba, unahisi anaweza akapatikana au asiweze kupatikana. Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza maneno yaliyo kengele. Kwa kufanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. P Diddy alikuwa gumzo sana katika vyombo vya habari, lakini sasa hivi amekuwa gumzo zaidi. Hii ni baada ya kufanikiwa kutoroka katika moja ya magereza yenye ulinzi mkubwa sana duniani na Marekani. Kwa kuwa ukizungumzia Marekani unaizungumzia robo tatu ya dunia, japokuwa kuna nchi kadhaa ambazo haziwasapoti Marekani na zinaamini zina nguvu kuliko Marekani. Hii ni mojawapo ni Cuba na nchi nyingi za Kiislamu ambazo wamekuwa wakipingana na sera za Marekani, ambao kwa mtazamo wao wanaamini demokrasia ya Marekani inakandamiza nchi zingine. Sasa haya yote ambayo yametokea inasemekana kuwa ni Sapoti ya nchi ambazo zinapingana na Wamarekani. Sasa kama unafuatilia sera za Marekani utagundua Marekani ni kilanja wa dunia au ni monitor wa dunia, kwamba Marekani popote pane mzozo anakuwa anaingia. Kwa hiyo zile nchi ambazo wanampinga wanasema kwamba wameamua kumtorosha P Diddy ili kuendelea kumchafua Marekani aonekane hana ulinzi wowote. Lakini jitihada zinaendelea kutafuta FBI na CIA wote wameungana kwa pamoja kufanya upelelezi ili kujua huyu Sean P Diddy kakimbilia wapi. Mtazamaji na msikilizaji wangu, P Diddy amekuwa gumzo ni baada ya kufanya vitendo ambavyo sio vizuri, ambavyo vitendo hivyo vinadaiwa kwa sababu ni kesi ambayo bado haijasikilizwa na ukweli wowote bado haujatokea, lakini mashahidi mbalimbali au na wahanga waliofanywa hivyo walikuwa wanaendelea kumiminika gerezani kuendelea kutoa ushahidi, yani wakienda mahakamani kutoa ushahidi, ambapo wengi walikuwa wanaenda kimya kimya kwa kuwa vitendo hivyo ni vitendo vya faragha na vitendo vya udhalilishaji, hivyo hawakutaka kujiweka wazi. Na walivyokuwa wakiingia mahakamani wengi walikuwa wanavaa maski, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wasijulikane ni kina nani na nani. Kwa hiyo kwa sababu kwa hapa Afrika ilifahamika kwamba Diamond pamoja na Burna Boy, na kuna video ambayo ilishavuja ya Diamond akiwa na P Diddy pamoja na Burna Boy akiwa na P Diddy, kitu ambacho ni ushahidi tosha na lakini kuna wengine wakasema zile video ni za kuedit, lakini sasa walionekana ni wao. Sasa kama kuedit hatujui, lakini wewe mtazamaji wangu unaweza ukasema zile video ambazo nilizirusha kupitia channel hii, unaweza ukasema kama unahisi ni za kuedit au ni za ukweli. Lakini pia chini ya video hii unaweza ukacomment ukasema kitendo cha P Diddy kutoroka gerezani unakichukuliaje? Yaani wewe unalionaje tukio zima la P Diddy kutoroka gerezani? Hii ni usiku wa kuamkia leo ambapo majira ya alfajiri Marekani imetangaza, gereza la Marekani limetangaza kwamba P Diddy amekimbia na hajulikani aliko na yoyote atakayempata kuna ofa ambayo imetolewa ya dola za Kimarekani milioni 1, ambapo ni sawa na kama na bilioni 2.7 za Kitanzania. Yani ukimpata au kujua taarifa za P Diddy alipo unalamba bilioni 1, haijalishi bilioni 2.7, haijalishi wewe uko wapi, yani uwe Marekani uwe nje ya Marekani. Kwa hiyo hata wewe mtazamaji wangu kama una taarifa yoyote ya P Diddy tuane hapo kwenye comment, kwa sababu kuna hela ndefu. Bilioni 2.7 ni hela nyingi sana, unaweza ukala mpaka ukazeeka hizo pesa. Kwa hiyo tushitwane tulambe mtonyo huu, kwa sababu kuna linki ambayo wameitoa kwamba ukimwona mtu yeyote either amefanana na P Diddy au anaelekeana na P Diddy, kwa kuwa sasa P Diddy akitoka kule anaweza akajifanyia plastic surgery akawa akafanana na watu wengine. Kwa hiyo wewe ukimhisi tu mtu yeyote labda anatembea kama P Diddy, yupo kama P Diddy, unatoa taarifa. Kuna linki ambayo ipo. Sasa hiyo linki mimi siwezi kuitoa hivi hivi kwa sababu huu ni mtonyo mrefu ambao umetangazwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukacomment hapo ulimuona sehemu yoyote ambaye amefanana. Unajua kitu kimoja ambacho watazamaji hawajui, unaweza ukachukulia poa kwamba P Diddy hawezi kuja mazingira yako, lakini yule ni most wanted, anaweza akaja kama kichaa kama nani. Kwa hiyo wewe ukimwona mtu yoyote ambaye amefanana na P Diddy, anatembea kama P Diddy, unaweza ukaniambia alafu nikakupa linki tukajaribu kuona tunachukuaje hiyo bilioni 2.7. Kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha uta turn on notification, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Asante, ninakuaga kwa sasa.
Bongo serious.